Kule Bukoba, mawakili wa upande wa utetezi na upande wa jamhuri katika kesi ya mauaji ya mwanafunzi Sperius Eradius aliyekuwa akisoma darasa la tano katika shule ya msingi Kibeta iliyoko katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera inayowakabili walimu wawili, leo wametoa majumuisho ya kisheria kwa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Taarifa zaidi ya Lilian Lugagikira inasoma hapa studio.
Walimu wanaokabiliwa na kesi hiyo ya mauaji ya kukusudia namba 156 ya mwaka 2018, Respicious Mtazangira pamoja na Harriet Gerard, wote walimu wa shule ya msingi Kibeta, ambao wanashtakiwa kumpiga hadi kumsababishia kifo mwanafunzi huyo wakimtuhumu kuiba pochi ya mwalimu Harriet Gerard Agasti 27 mwaka jana. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili msomi Aaron Kabunga umedai baadhi ya ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri ni wa mashaka kwa vile maelezo ya awali yametofautiana na yale yaliyotolewa mahakamani.
Katika kesi hii kuna mambo mengi sana ambayo tumekuwa tukiyaongelea, kama ile nia ya pamoja kama ilikuwepo, washtakiwa walishirikije kwa pamoja labda, au kama walikuwa na nia ovu ya kumdhuru marehemu.
Kwa upande wake, wakili wa serikali mkuu Hashim Ngole akiongoza upande wa jamhuri amedai ushahidi wa awali hauwezi kutosheleza vigezo vya kisheria kuifanya mahakama kutowatia washtakiwa hatiani kutokana na maelezo yaliyotolewa katika mahakama hiyo.
Tumebakiza hatua mbili tu ili hukumu ya hii kesi iweze kutolewa. Hatua moja katikati, ya pili ni hukumu yenyewe ambayo sasa hiyo Mheshimiwa Jaji atatuambia pia hiyo Ijumaa kwamba ataitoa lini.
Jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lameck Mlacha, baada ya kupokea majumuisho hayo ya kisheria mnamo Februari 22 mwaka huu, anatarajiwa kuwaongoza wazee washauri kutoa maoni yao kabla ya siku ya hukumu kupangwa.